Lakini Mheshimiwa, upande wa Jamhuri kuna maombi mawili kwenye shauri hili. Mheshimiwa, ombi la kwanza ni ombi linalohusiana na proceedings za kesi hii. Mheshimiwa, mahakama ni mahakama ambayo kwa mujibu wa sheria CPR, even katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio imekuwa vested na mamlaka ya kutenda haki au kutoa haki na kuifanya haki hiyo ionekane. Katika kufanya jukumu hili, mahakama yako tukufu imepewa mamlaka ya kucontrol proceedings zake, lakini pia sheria imetaka tuheshimu mahakama kuanzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CPR na kila kitu, Mheshimiwa. Na ili kukipa nguvu mahakama yako tukufu ili iwe na nguvu, kifungu cha 114 cha kanuni ya adhabu kinazuia any disrespect wakati wa proceedings za mahakama. Kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza a.
114.
Kifungu kidogo cha kwanza a cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Mheshimiwa, pale ambapo mahakama imeanza ni pale ambapo Mheshimiwa hakimu anakuwa yuko mahakamani. Mheshimiwa, ni hatari sana kama tuko kwenye mahakama ambayo tunaitegemea itende haki afu ikawa disrespected, yaani ikawa haiheshimiwi. Ombi letu Mheshimiwa, kitendo cha kuwa mahakama imeanza, kitendo cha mshtakiwa mbele ya mahakama ikiwa imeanza, mbele ya mheshimiwa hakimu ikiwa imeanza kutamka aliyotamka, mimi siyarudii sababu mahakama yako imeyasikia, kwetu tunaona ni disrespect ambayo sasa isipoangaliwa itashusha integrity ya mahakama, itashusha ile heshima ya mahakama, na sio tu mahakama hii, na mahakama zetu zote kwa ujumla. Na ni vifungu ambavyo vime prohibit hicho. Na Mheshimiwa, tunarejea oda yako ya tarehe iliyopita kwamba tuiendeshe hii kesi au hizi kesi kwa mujibu wa kufuata kanuni, sheria na kila kitu, lakini tuache miemko, tuache kila kitu. Nakumbuka ile onyo ulilitoa Mheshimiwa. Ombi letu Mheshimiwa, kwa kitendo ambacho kimetokea, tunaomba mahakama iangalie uweze kuitolea maamuzi, provided kwamba vifungu vya kuzuia haya vipo, lakini mahakama yako ilisubiri, yani imekuwa interrupted, ikasubiri kutokuita kesi mpaka yamalizike hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, kitu ambacho ni kinyume kabisa cha sheria. Sasa kama hatutaiheshimu mahakama, Hiyo ambayo tunategemea inaitwa haki, tutaendelea tu kulalamika haitendwi. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu la kwanza ni kukiangalia hicho kifungu na mahakama yako iweze kuitolea maamuzi. Mheshimiwa, ombi la pili. Ombi la pili Mheshimiwa, tunaomba ahirisho kwa sababu upelelezi wa shauri hili unaendelea baada ya jalada kupelelezwa, kuletwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kusomwa na kuona baadhi ya mapungufu machache ya kumaliziwa. Yaani kuna maelekezo ya kukamilisha upelelezi katika area fulani. Mheshimiwa, ni ngumu kuitaja area hiyo kwa kuogopa interference, lakini lililetwa kwa maana ya pale wenzetu walivyoona kwamba hapa upelelezi sawa, lisomwe. Baada ya kusomwa vikabainika baadhi ya vitu vichache havijafanyiwa kazi. Kwa Mheshimiwa, tunaomba tarehe ijayo, naamini tutakuwa tumekamilisha. Hayo ndio maombi mawili ambayo upande wa jamhuri ulikuwa unayo kwa leo. Mheshimiwa, ni hayo.
The Land Council Mpoki.
Mheshimiwa, tumesikia maombi mawili ya upande wa mashtaka na sisi upande wa utetezi tuonyeshe mshangao kwamba kila taratibu ya mahakama ina sababu. Kila taratibu ina sababu. Leo ajabu, mshtakiwa akaingizwa baada ya hakimu kuingia. That was a little bit wrong. Kawaida anayekuwa mwisho kuingia ni mheshimiwa hakimu ambaye ana take proceedings. Sasa aliyevunja huo utaratibu sijui ni nani, na ndio maana hiki kimetokea. Kama rules kufuatwa zifuatwe. Inatangulia public kuingia, anakuja mshtakiwa, alafu anakuja mahakama, ndio proceedings zinaanza. Haijawahi kuwa otherwise hata siku moja. Leo ndio siku ya kwanza nimeona. Kwa hiyo kama kimetokea, tumeokoa occasion na ule mtu aliyebadilisha ule utaratibu. Labda kuna hii Latin maxim inasema, who comes to equity must come with clean hands.
He who comes to equity.
Must come with clean hands. Taratibu zimeanza kuwa disrupted na ndio maana kikatokea hicho kitu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mshtakiwa kwa kitu alichofanya. Alaumiwe yule aliyebadilisha utaratibu ambao umekuwa ukizoeleka toka mahakama zimeanza kuanzia common law, na sisi 1922 tumefuata mpaka leo. Leo ndio siku ya kwanza imebadilika. Kwa hiyo huyo ndio alaumiwe. That is one. Lakini two, kuhusu adjournment, taongelewa na mawakili watatu. Ataanza Kibatala, atakuja Dr. Nshala, pamoja atamalizia Hekima Mwasipu. Naomba uendelee katika utaratibu uliopewa.
Okay.
Mheshimiwa, kwa ruhusa ya kiongozi wa jopo, naomba nimalizie kidogo kuhusu hilo ambalo rafiki yangu Mr. Katuga amelizungumzia, ambalo yeye ameliequate na contempt of court. Nilikuwa nasoma hapa maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na eneo hilo. Labda tuanze kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, Hakuna, kwa maoni yetu, kwa unyenyekevu, lakini kwa msisitizo, hatuoni kwamba kuna contempt of court. Maneno ambayo rafiki yangu amekataa kuyataja, mimi nimeyasikia. Mshtakiwa alisema no reforms, no election. Sijamsikia wakili Katuga akisema kwamba hayo maneno ni matusi au yenyewe tu yanavunja sheria. Ni slogan ambayo mshtakiwa kwenye particulars kule imejielezea kabisa kwamba yeye ni nani, na hatuwezi kukimbia ukweli kwamba hii kesi ni kesi aina ya namna fulani. Lakini pia Mheshimiwa Hakimu, tusisahau kwamba contempt sio summary proceedings kwa mujibu wa maamuzi mbalimbali. Nilikuwa nasoma hapa wakati anaanza kusubmit, nilisoma maamuzi ya contempt. Sio summary proceedings. Contempt of court mpaka mtu awe cited ina entail asomewe charge. Yaani kwa kifupi kesi iendeshwe, ushahidi uletwe, mshtakiwa apate nafasi ya kujitetea, aite na mashahidi wake, alafu mahakama itoe hukumu. Sasa hiyo integrity ambayo rafiki yangu Katuga anaizungumzia proceedings inaoana na hiyo procedure, yani the tediousness of that procedure inherent in section 114 ambayo kama nimesema imeshafanyiwa maamuzi. Kuna ndoa hapo, kwa sababu even if there was a slight danger iliyopo ni kubuild a mountain out of a molehill.
Rudia tena.
Nasema mheshimiwa, kwa ruhusa yako, ni kwamba even if there is a slight common sense, judicial common sense inaelekeza, ina dictate, Mheshimiwa Hakimu, kwamba mambo mengine ni ya kuyaacha yapite as long as swala hilo sio kubwa kiasi hicho. Ni mambo tu ya kujipanga kama alivyosema Mr. Mpoki, mshtakiwa anaingia kwanza dakika 2 ya kusalimiana na watu wake, then Mheshimiwa Hakimu anaingia. Lakini pia pamoja na kwamba I may be treading on risky territory, mwenzetu ameleta proposition kidogo kwamba mahakama ilikuwa imeshaanza. In the strict sense of the word, hakimu alikuwa ameingia, yes, lakini mahakama ilikuwa haijaanza kwa sababu hata kesi ilikuwa haijaitwa. Sasa hilo pia mahakama hebu iliangalie nini maana ya quote unquote mahakama kuanza. Sisi tunaamini kuna mambo kadhaa yalikuwa yanaendelea, kwa sababu kama hoja ndiyo hiyo, mimi nimemsikia press officer wa mahakama, wewe umekaa pale, anawatangazia waandishi wa habari kwa kutumia microphone kwamba waandishi nendeni, nendeni. Sasa what is good for the goose must be good for the gander as well. Yani kama yeye sasa tutacite contempt watu wangapi? Tutamcite basi na afisa wa mahakama ambaye sina ugomvi naye, lakini naye ametoa matangazo kwa nia njema tu. Kwa ni maswala tunaamini ya kustreamline. Let us not build a mountain out of a molehill. Maki we will cite everybody, everybody, everybody. Enough said, mimi naamini tukiishia hapo hilo swala litaji sort out, kwa sababu after all kusikia prayer ikiwa made, mimi nimeona tu some very ambiguous, without sounding disrespectful, some very Ambiguous submissions kwamba mahakama iliangalia. Sasa mimi naamini ilishaliangalia na ndio maana iliruhusu kesi iendelee kwa namna nyingine. Maana sijamsikia akisema kwamba sasa tuchukue procedure fulani, na akianza kujibu kwenye rejoinder sasa atakuwa ametunyang'anya haki ya correspond kwenye hiyo substance ya prayer. Kwa hiyo tusikuchoshe mheshimiwa, tunaomba hilo swala kama ambavyo ulikuwa umeliangalia kwa jicho la uelewa, you looked at it from an understanding pedestal, let it prevail that way. Ya pili kwa kifupi sasa, uzuri yeye mwenyewe ndo ameingiza ito record contempt. Contempt haifanywi na mshtakiwa tu. Unaweza ukawa wakili wa serikali ukafanya contempt of court. Uamuzi wa kesi nilikuwa naisoma hapo ya Mahakama Kuu ya Mheshimiwa Jaji Masabo. Hii ni Miscellaneous Labor Application namba 3 mwaka 2023 kati ya Deus Gracewell Saif na mwenzake dhidi ya Chama cha Walimu Tanzania CWT. Uamuzi wa Mheshimiwa Jaji Masabo. Hata kutekeleza, with your permission, Your Honor, the citation is Miscellaneous Labor Application number 3 of 2023 between Deus Gracewell Saif and another.
Rudia citation. Deus.
Gracewell, Grace and then well, but in one word. Deus Gracewell Saif and another versus Chama cha Walimu Tanzania. Uamuzi wa High Court of Tanzania at Dodoma, Masabo J. Pamoja na mambo mengine mengi, ilisisitizwa wadaawa katika shauri parties to fully comply with the court's orders ili kulinda integrity ya proceedings zikiwemo committal proceedings. Mahakama ilitoa amri, mimi nakumbuka kabisa kwa msisitizo, upande wa mashtaka tukikutana leo watoe ripoti inayoeleweka kuhusu upelelezi wa shauri hili. Amri hiyo ilikuwa premised kwenye submission zetu Mheshimiwa Hakimu kwamba mashtaka yanayomshtakiwa ni non-bailable. Wanapotoa general statements kama bado vitu havijakamilika, sijui ni vitu vya siri, it borders on the absurdity. Why did you arrest him in the first place? Presumption is before you arrested him, you had done your groundwork. National Prosecution Services Act inasema ofisi ya DPP inafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na taasisi nyingine. Hawa wana kama supervisory authority kwenye upande wa upelelezi na ukamataji, hasa upelelezi. Are these two different houses or is it one house? They cannot make the rules as they go along. With such a grave offense as treason, mpaka unafanya uamuzi wa kumshtaki mtu na treason, maana ni kwamba you've done your homework, you've done the basics. From what we are seeing, not even a single basic other than to charge the accused has been done. Nothing at all. Lakini mahakama tunaomba ione isiridhishwe na such general statements. Justice must not only be done, it must be seen to be done. People should not get the impression that this case is a persecutorial case. It should be a prosecutional case, not a persecutional case. Yeah. Because that's the impression we are going to create. And the house will fall on the court. Kwamba ina rubber stamp, such to use my client's famous cliche, shenanigans. Hata maelekezo ya DPP kupitia circular namba 1, mwongozo wa mkurugenzi wa mashtaka namba 1 wa mwaka 2022 kuhusu ufunguaji wa mashtaka na ukamilishaji wa upelelezi made under section 18 of the CPR. Yaani bosi wao anasisitiza kwa instrument Kwamba upelelezi ukamilike. Leo tunapewa general statements. Jamani. Kwa mheshimiwa, tunapinga ahirisho kutolewa katika namna ambavyo limeombwa. Something extra must be done. Mahakama isimamie oda zake za mara ya mwisho tulipokutana, na oda ilikuwa kwamba waje waseme kitu tangible, isiwe tu kwamba tumebeba faili kutoka ofisini, tuna tick box, tunaondoka, mshtakiwa anarudi, ananyang'anywa uhuru wake. So we strongly resist hiyo prayer iliyokuwa made in such, without sounding disrespectful, lackadaisical way. We are most obliging. With your permission, I invite Dr. Mshawa to proceed.
Mm-hmm.
Mheshimiwa Hakimu, mimi nazungumzia zaidi hoja hiyo ya pili ambayo ni ombi la upande wa mashtaka. Wanaomba ahirisho kwamba kuna vitu kule sasa wamezungumza na ofisi ya DPP, wameona havijakamilika kamilika. Utakumbuka mheshimiwa, tarehe 10 ya mwezi wa 4 2025, wakati mshtakiwa alipoletwa mbele yako mara ya kwanza, ilikuwa ni rai yetu kwamba madhali upelelezi haujakamilika, mashtaka haya yaondolewe, mshtakiwa aachwe huru, upelelezi ukikamilika, wana haki kabisa ya kuweza kumshika tena na kumshtaki. Lakini ulisikia majibu ya wakati ule mheshimiwa wakili Katuga kwamba sheria haitubani sisi, usituletee yale makosa madogo madogo. Haya makosa makubwa makubwa sisi tuna latitude na tunaweza tukaenda. Sheria ituambie tukamilishe upelelezi lini, tutakuwa naye na kwa sababu hakuna dhamana tutakaa naye. Na nilikumbusha mahakama yako mheshimiwa kwamba ibara ya 14 ya katiba yetu inazungumzia haki ya mtu kuishi na mtu kupata hifadhi ya maisha yake, na vile vile ibara ya 15 kuhusu haki ya mtu kuwa huru. Lazima hivyo vitu viheshimiwe na ni vya msingi. Na nikasema serikali haijawahi kuzaa mtu, licha ya maguvu yote ya serikali haijawahi kuzaa mtu, na serikali haina uwezo hata wa kuongeza sekunde moja ya uhai wa mtu. Na vile vile hata inapokushika ikakuweka ndani na baadaye ukaonekana huna hatia, sheria zetu mheshimiwa, ambazo unazifahamu vizuri, hazijaweka mfumo wa namna ya kumfidia mtu ambaye kapokwa uhuru wake. Tunakushika, tunakaa na wewe miezi 6, miezi 8, tunatoka sema wewe umetutambua. Sisi ni dola. Nataka kukomoa watu. Sasa katika mazingira hayo ambayo mahakama inafahamu, na ningependa kutumia maneno ya Dr. Lamwai marehemu kwamba this is a literate court. Hii ni mahakama ambayo imesoma. It's not an illiterate court. Mahakama inafahamu mchezo gani unaendelea au mazingira gani, kwamba kitu gani kiki hatarini. Kilicho hatarini ni uhuru wa mtu na ni kutumia mahakama kama uwanja wa kukomoa watu. Nayasema maneno hayo kama wakili na afisa wa mahakama na mtu ambaye naelewa kwamba siku ya mwisho na mimi nitahukumiwa na hakimu kushinda hakimu mwingine wote, Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mheshimiwa, leo hii umeona sarakasi nyingine zimekuja na watu ambao leo wana claim high moral ground. Yaani wao sasa wameijiingia katika jukwaa la utakatifu. Tunataka kulinda integrity. Naomba mheshimiwa maneno yangu yaandikwe. Wakili Kibatala amesema na mzee Mpoki amezungumza. Mtu anayetaka kusema kwamba yeye ni mtakatifu aonyeshe utakatifu wake tuone. Na utakatifu huo yani utakiwa hata kutuambia mimi ni mtakatifu, tutauona tu kwamba huyu mtu mnyofu ni Mama Teresa, si ndio? Tulichonacho hapa ni watu ambao kwa makusudi, kwa sababu ni dola, wameamua kuomba ahirisho. Na sisi kwa mheshimiwa tunasema kwa kutumia kifungu cha 248 chote cha sheria ya makosa ya mwenendo wa jinai, mahakama hii ikatae kuahirisha kesi hii. Tuendelee. Kwa sababu tumefanya hivyo tarehe 9, tarehe 10 zamani, tukafanya hivyo tarehe zilizofuata, na mara ya mwisho mahakama hii ikasema nyie upande wa mashtaka mje hapa mtuonyeshe, si kwa maneno maneno, lakini tuambia mheshimiwa, hatuwezi tukakuonyesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingine vitaingilia upelelezi wetu. Na ukumbuke mheshimiwa, hapa hatushughuliki na kesi ambayo kuna matendo au kuna njama au kuna nini, ni maneno ya mtuhumiwa. Unapeleleza nini katika maneno ya mtuhumiwa? Unakwenda kwa wataalamu wa lugha huko hewani wa kuanza kutafsiri kwamba tulikuwa tunataka tukazungumze na wataalamu wa lugha au wafasihi watuambie haya maneno pengine ni falsafa. Ni kama Mtakatifu Paulo amekutana na Wagiriki, anataka kushinda nao falsafa kwamba yanamaanisha nini. Sivyo, ni maneno yake yako plain and simple. Kama ni manake yanaashiria, yanatimiza lile kosa ambalo wao wanalisema. Unapeleza nini kwenye yale maneno mheshimiwa? Ndio maana nikasema mahakama hii ni mahakama yenye akili. It's a literate court. Kilichoko mbele yake, don't take the court as a foolish enterprise. Yaani maneno haya ungeniambia kwamba huyu amefanya makosa akishirikiana na wale na wale na wale, siwafundishi mashtaka, si ndio? Lakini ndio pengine kuna nini? Hakuna kitu, ni mere words. Serikali hii imeingia mtero kwa maneno yake. Yaani serikali hii na magufu yote yale nimeona maninja ambao nimewaona wanatetemeshwa na maneno. Sawa. Sasa sisi mheshimiwa, tunaomba kwamba mahakama hii katika kesi mahakama ya Tanzania katika kesi ambazo zimeshaamuliwa ni naanzia mahakama kuu, sorry, mahakama ya rufaa. Nimeandika juu, kisha andika juu. Kwanza nimeandika juu. Katika hayo maamuzi mahakama kuu na sorry. Katika kesi ya Abdalla Kondo, naomba
Abdalla Kondo iliyokuwa mahakama
kesi ya Abdalla Kondo ambayo wenzangu wanatafuta hapo ni ukurasa ule wa 11 mpaka 14. Mahakama ya rufaa
Taja full citation.
is Abdalla Kondo, sawa, Abdalla Kondo dhidi ya Republic.
Ni Criminal Appeal namba 322 ya mwaka 2015. Hiyo ni mahakama ya rufaa, ndio niwapatie tu wenzangu. Na vile vile bila kuichosha mahakama, kuna kesi ya ukurasa wa 11 mpaka 14. Ndio hiyo. Hiyo ni principle nzima iko katika ukurasa wa 11 mpaka 14. Na vile vile katika kesi ya Director of Public Prosecutions versus Hilary son of Hamsini and aka Milindi, katika ukurasa wa ule ukurasa wa 5 na ukurasa wa mpaka ukurasa wa 8.